Abdalla Suleiman ni mkulima wa mboga mboga na matunda katika shehia ya Bambi. Ni mkulima wa matunda kama passion, papai, lakini kwenye mboga mboga tungule, pilipili boga, nyanya, biringanya, lakini pia kwenye mboga za majani tuna sukuma wiki, tuna mchicha, tuna figili. Kiufupi ni mkulima wa mazao yote. Lakini kwa leo tutajifunza ama kuelezea zao la passion. Ni aina ya zao la matunda ambayo kwa sasa hivi limekuwa lina uhitaji mkubwa sana masokoni. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema zao la passion kibiashara ni zao ambalo lina faida. Lakini vipi tunalima passion? Passion, kitu cha mwanzo cha kuzingatia aina ya mbegu. Kuna mbegu za local, kuna na mbegu za hybrid. Za local ni yale mazao ambayo tumeona yanaota ota tu mitaani. Lakini tukaja kwenye hii hybrid ni mbegu ambazo tayari zimeandaliwa kitaalamu. Na mbegu nzuri zaidi ambazo tutaenda nazo zitatupa matunda mazuri na makubwa ni hizi za hybrid, kwa maana zinakuwa zinahimili magonjwa, lakini pia matunda yake yanakuwa na ukubwa, lakini matunda yake yana uzito, lakini ni matunda pia ambayo kwa masokoni yanahitajika sana, hususan kwenye soko zima la hoteli. Kwa hiyo tukishaanza kuichagua mbegu yetu, kitu ambacho tunakifanya tunaandaa au tunaiweka kwenye nasara ambayo hii itachukua karibia siku 30 mpaka siku 35 au hata siku 40, inakuwa tayari mimea imeshachomoza na tayari mimea yetu inaenda shambani. Kwa hiyo tumezingatia kitu cha mwanzo, aina ya mbegu tayari, lakini mazingira au hali ya hewa. Uzuri wa passion, hali ya hewa yoyote ile inaweza likaishi kwenye hali ya hewa ya baridi, hali ya hewa ya joto. Kwa hapa Zanzibar hali ya yetu kwa asilimia kubwa inakuwa ni ya joto. Kwa hiyo kwenye zao la passion haina shida yoyote. Popote pale ambapo pana ardhi, udongo lipo, basi passion unaweza ukalifanya. Kwa hiyo baada ya kuwa na eneo letu, kitu kingine cha kuzingatia, passion ni zao ambalo tunasema linadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama linadumu muda mrefu, lishe ambayo tunaenda kuipatia ule mti hiyo ya kutosha. Kwa hiyo mmea tushakuwa tunayo na mbegu tumechagua aina ya hybrid. Shimo letu lisipungue futi 1, ambayo hapo tukishakulichimba futi 1 tunahakikisha tunaweka lishe wastani wa ndoo ya mbolea ya samadi wastani kuanzia ndoo moja na kuendelea. Tukiweka mbili sio mbaya. Na samadi ambazo